Mimi nataka kuanzisha YouTube channel. Watu wengi wanashindwa kuendelea kwa sababu wanataka kuangalia perfection.
Perfection, yes.
Maanake mtu anataka kuangalia niwe na kamera kali au niwe na kitu fulani kikali.
Kamera nzuri.
Tunaangalia zile equipment, lakini hujui behind the scene kwamba yes, kuna baadhi ya vitu inabidi uwe navyo. Advantage ya siku hizi ni kwamba simu ya kawaida tayari ina kamera nzuri. Miaka ya nyuma simu zilikuwa hazina kamera, na hata kama zikiwepo ni zile uonekani, ulikuwa lazima ununue kamera. Kwa hiyo mfano mimi sasa hivi kuniuliza kati ninunue kamera au ninunue iPhone, nitakwambia nunua iPhone 13 au 14, usinunue kamera kwa mtu ambaye unaanza, unless otherwise ukishafika katika production kubwa, yes, inabidi una kamera na vitu vinginevyo, kwa sababu ni kwamba iPhone peke yake tu ukisema, kwa sababu ile feature mfano kama ya cinematic, ukibonyeza ile pale inakupa video nyingine zaidi ya taa ya kamera. Kwa kuna vitu ambavyo kama vile namna hiyo hapa inabidi uviangalie. Lakini tumeingia mwaka 2023, tumesema bwana, mimi naanza YouTube. Ninapozungumzia ku avoid hiyo perfection, maana yake ni kwamba usianze kusema kwamba nataka nitoe video iwe kali kama video ya kampuni kama ya Think Media, kama video kama ya Diamond, video kuna wale tayari watu wana timu kubwa. Maanake YouTubers wengi tunatengeneza video everything by ourselves. Cha kwanza, kama audio iko vizuri, yani mtu anaweza kukusikiliza, wala huhitaji kuwa na extra microphone kama una simu nzuri. Kama ukipiga lazima ujue tu baadhi ya basic vitu ambavyo tayari watu wanavijua kwamba hata kupiga picha mwanga unakuwa unakupiga usoni ndio uweze kurekodi, au mwanga wa nyumba au nini, ni vitu ambavyo ni basic. Alafu kisha inafuata ni content, kutengeneza ile content. Sasa kwa sababu wewe una deal na masuala mengi ambayo yatakuwa na deal na masuala ya education, maana yake obvious content zako ni za kieducation. Usianze kuingia kwenye trap za kuchase subscribers, usiingie kwenye trap za kuchase views. Yes, tunafurahia tukipata wale viewers wakiwa wengi, tunafurahia tukipata subscribers wengi, tunashangaa nimepata subscribers 10,000, 20,000, elfu ngapi, lakini iwe ile pale iwe ni byproduct, sio main intention.
Okay.
Michael Jordan aliulizwa swali kwamba how comes, mfano umerusha mpira ile basket, umethrow basket, mpira kuingia, lakini baada ya dakika moja au sekunde ngapi unachukua tena unarusha tena. Anakwambia kwamba kila ninavyochukua ile new shot ni new, it has nothing to do na previous shot. Kwa kama ya kwanza haikuingia, haina maana ya pili haitoingia, si ndio? Funga the same way kama kumwangalia Ronaldo na Messi au mcheza mpira yule pale, akipiga shuti mpira ukatoka nje, amepiga free kick ikatoka nje, ikitoka free kick nyingine Messi anaichukua, atapiga atakosa, atapiga, lakini usichukulie kwa sababu imekosa ile pale, una lose confidence. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna vitu wewe kama content creator unaweza ukavicontrol, kuna vitu wewe kama content creator huwezi kuvicontrol. Goal yako isiwe kwamba nataka huu mwaka 2023 nitengeneze nipate subscribers 10,000. Goal yako isiwe kwamba nipate views milioni 1. Yes, ukishakuwa mkubwa sana you can make those type of goals, lakini sasa hivi goal yako ni kwamba nataka mimi kutengeneza videos 500 huu mwaka 2023. Nataka nitengeneze videos 300 au 1000. Unapanga goal katika video, maana yake ni goal wewe unaicontrol.
Sawa.
Uta control number of content, number of videos, quality yake, topics, hivyo viko katika chini ya himaya yako, lakini huna uwezo wa kuniforce mimi niangalie ile video. Mtumiaji, tuchukulie mtu una mtoto, unaenda kwenye Instagram unaweka picha ya mtoto wako, unapata likes 3. Je, utaacha kumpenda mtoto wako kwa sababu kuna likes 3? Kwa sababu jukumu sio like, jukumu wewe unampenda mtoto wako. So ile pale, yes, ukitokea watu wamelike wengi unafurahi, lakini haina maana kwamba ukasirike kwa sababu tuko hapa umeweka picha pale, uache kumpenda mtoto wako eti kwa sababu ametoa like chache. No. Kwa hiyo mimi goal yangu hata mwaka 2023 nimekuambia kwamba nimeongeza channel zinginezo. Kwa sasa vile channel kubwa ni mbili, EBM Scholars, EBM Swahili. Nina hiyo full funded scholarships with EBM na hiyo EBM podcast ambazo ni channel nne. My goal, yes, in the end nitataka subscribers waongezeke, lakini goal namba moja huwa inakwenda how many videos am I able to produce this year? What can I control?
Sawa.
Na control number of videos. Yes, ukipiga mashuti 100 golini utafunga magoli hata matano. Kwa haiwezekaniki nitoe videos 1000 alafu nipate views 500 katika views total. No, haiwezekaniki. It can't be. Probability hizo hapo. Kama una kikapu chenye machungwa 1000 alafu kwenye hicho kikapu kuna ndimu tano, ukichagua possibility ya kuchagua chungwa ni kubwa, possibility ya kufunga goli ni kubwa. Kwa hiyo una maximize number of videos. Hicho ndio kitu cha kwanza bidi ukifanye. Una kicontrol kiko kwenye chini ya himaya yako, vingine vinafuata. Kitu cha pili au kitu kingine tena humo ndani kwenye kucontrol ni kwamba tafuta daftari. Mwaka 2023 daftari langu hili hapa. Kwa mwaka unapoanza mimi naanza na daftari jipya. Hili daftari linakuwa na vitu gani? Naandika topic ninazotaka kufanya video zake. Sio lazima iwe leo. Kwa sababu nimepata wazo, andaa niandike video kwa nini watu wengi wanapoomba student visa wanakosa. Swali langu ni hilo hapo. Haya, mfano kama ni video ya kwanza, nimepata idea nyingine bwana. Changamoto za international student anaenda kusoma India versus anaenda kusoma anasoma Asia versus anasoma Western country. Nimeweka pale. Ya tatu labda nimekuja video bwana, umuhimu wa mitindo ya Kiingereza, TOEFL, IELTS, whatever. Kwa kila topic inayokuja naiandika. Kwa nini? Ngoja nikwambie kwa nini sasa.
Okay.
Ni kwa sababu ifuatavyo. Mfano, mtu mwenye Netflix akisema nataka nikaangalie movie kwenye Netflix, mimi kuna movie maelfu na maelfu ya movie. Watu wengi akitumia muda mchache ni 15 20 minutes kuchagua movie anayoenda kuangalia. Kwa almost 25% ya ule muda wa movie nzima anatamani nitafute movie gani. Kwa hiyo mtu usipoandika hizi topic, ukisema nataka nikatengeneze video na kuguarantee topic gani ukafanya ile video, unaweza kutumia dakika 10, dakika 20 kutafuta topic. Ah, hii topic hii sio nzuri. Hii topic kuna you are wasting time, you are wasting time to think about the topic. Kwa hiyo ukiwa na daftari lako tayari wewe topic ziko mundani, kinachofanyika ni kwamba sio lazima uende ukiandika topic namba 1 ndio hiyo video namba 1. Unaweza kwa video namba 30, ukishaandika ile video unaitiki kwamba hii nimeshaifanya. Maana yake ni nini? Siku ukisema nataka niandae video, tayari ni kwamba topic zipo, huna muda tena wa kupoteza kuanza kufikiria topic. Ile dakika 10 ni video tatu za dakika tatu tatu tayari. Nitakupa mfano dhahiri ni kitu nilichokifanya. Nilipokuja mwezi wa 7 Tanzania, nilikuja na daftari nimeshaandika topic zote za Kiswahili. Hizo topic nilifanya video kwa Kiswahili, hizo nilifanya kwa Kiingereza. Nilichokuwa nakifanya ilikuwa ni kwamba nibandika bandua, nimwambia mtu ategeshe kamera pale. Nimevaa t-shirt moja, nikudondosha video. I don't care nimevaa nini. Nikudondosha video. Kwa ilikuwa video ya kwanza Greek card ni nini? Ya pili pa. Ya tatu alipiga video 60. Sijasimama. Video 60. Back to back, mimi nikunywa maji naweka pembeni na dondosha video. Kwa sababu topic zimeshaandikwa. Ile ningesema naweza kuandaa topic video 10, 15, 20. It is impossible. Kwa hiyo unapokuwa katika leisure time au kama una daftari kubwa, kuwa na karatasi mfukoni. Hata kama uko kwenye basi, kitika topic imekuja, iandike au andika hiyo message, iandike kama ni message, kama una namba mbili, kama una WhatsApp mbili, unajitumia. Maana yake ni kwamba ile pale inakuwepo. Haya, kitu kingine tena kwenye YouTube ni kwamba, ambao ni swali watu wanajiuliza mara nyingi, how many videos should I make in a week, in a month, in a year? Sasa kuna falsafa nyingi humu ndani. Ah, bwana, unajua kwamba bwana tufanye tuseme kwamba ukiweka video Moja kwa wiki, that's good. Video mbili kwa wiki, that's good. Kama unaanza YouTube mpya kwanza, tuachie sisi hapo tuna YouTube. Umeanza YouTube channel yako mpya. Treat YouTube channel yako kama unafungua duka.
Okay.
Unapofungua duka, kwa mara kwanza unazindua leo duka. Lile dukani kwako, ili mteja aweze kuja, ni lazima kuwa kuna chumvi, kuna sukari, kuwa kuna mafuta, kuna sabuni, kuna vioo, kuna uwe na varieties of products. Sio unafungua duka na sio duka la jumla. Unaweza kufungua duka la jumla la sukari tu, yes, nakubali, lakini sio duka la jumla. Lakini ile duka lako umefungua una nani, una machungwa matatu, alafu una ndizi mkungu mmoja, alafu unasubiria wateja. Huwezi kupata wateja, lakini kuna varieties nyingine zakaja kununua pilipili, akaona muhogo akanunua. Maana yake ni nini? Kutreat nani yako hiyo nini, YouTube yako kama duka. Maana yake watu wengi wanafanya makosa ili hapa. Mwaka umefunguka 2023, ile morali ataweza ka video kamoja, "Welcome everybody, this is my YouTube channel," mpapa papa, anaweka ameweka pale, alafu anaenda kuipost ile video. Akishamaliza kupost ile video, anaenda kutafuta, anachukua ile video, anaitumia marafiki zake kwenye, anatumia marafiki zake kwenye nini, kwenye WhatsApp, anapost kwenye Twitter, anapost kwenye Facebook, alafu anasubiria followers, subscribers waje. Wiki nzima anapata subscribers watano, wa 10, anashangaa mbona watu hawaji. Hakuna varieties of items kama duka lako. Kwa kabla hujaposti kwa watu kuambia njooni, hii ndio YouTube channel yangu, tengeneza videos minimum 10 au 15 ili mtu akifika mle ndani anambia, "Bwana, nifungue YouTube channel yako." Akiklik video moja, akiingia mle ndani, "Ah, huyu jamaa anayo video ya pili, anayo hii hapa," anamsikiza huyu mtu, "Ah, huyu jamaa," maana yake anaonesha huyu mtu kama na video 10, huyu mtu ni consistent, anaweza ana project huyu mtu atakuwa consistent, huyu mtu topic zake zitakuwa ni hizi. Lakini kuna video kamoja tu, welcome, hata kusema nataka video, maana kesho kuweka video za Harmonize washa taa, kesho kutwa mweka video sio ya Kajala na Harmonize imeachana. People, I do not know naenda kuongea nini, lakini kisha kuweka video 10 naweza ka project huyu mtu channel yake itakuwa na kitu hiki hapa, let me subscribe because I'm going to add value na kile kitu ninachokitaka mimi. Kwa kabla ukienda kufungua YouTube channel yako, cha kwanza kuwa na video 10, upload video 10, 15. Ukishazi upload then anza kushare. Lakini vile vile usikasirike utakavyoshare video kwa watu kwenye makundi ya WhatsApp utakayokuwepo, unapost kwenye Twitter, kwenye nini, alafu wale watu hawaji kuangalia. Mimi kipindi fulani nashangaa mbona watu hawasubscribe jamaa zao magrupu umesoma leo darasa moja wa subscribe. Sio kila mtu anapenda au anafurahi anataka ile content yako. Kwa hiyo mimi sasa hivi it's extremely very rare mimi kuchukua video yangu nimetengeneza kwenye YouTube nikaipost kwenye makundi ya WhatsApp ambayo niliyoko, unless otherwise mtu ameniuliza swali, "Bwana, hivi Marekani mbona hivi na hivi na hivi na hivi?" Kwa sababu nishatengeneza video, nachukua video namtumia ule mtu. But in most cases I mind my own business. Mimi natengeneza video naiweka pale. YouTube ina kazi ya kuku promote wewe ili wapate hela wenyewe, ni kazi ya YouTube. Kwa mimi ule muda waweza kupotezana kwanza kubishana na watu kwenye makundi ya WhatsApp kwamba hichi kitu ni hivi na hivi na hivi, bwana, mbona wanaposti, watu wengine wanakumind, huja wanaposti kila wakati hivi na hivi. Don't waste your time. Ukiweka video ukiangalia watu 10, kila idadi yote unaangalia, YouTube ana times 7 for potential viewers. Kivipi ana for times 10? Ni kwamba umeshaangalia ukifungua mfano kwenye YouTube, umeclick to youtube.com, utaona kuna video nyingi zimejisambaza pale kwenye screen. Zile thumbnails ni njia ya kwanza YouTube amerecommend ile video kwa mtu. Njia ya pili, ukiwa unafungulia video hapa, pembeni yake kuna video nyingine zinajitokeza, yaani kwamba thumbnails, ile ni another way of recommendation. Njia ya tatu, video zikiisha mwisho, kuna video zinatoka kwenye screen pale, hiyo ni recommendation ya kuna njia mbalimbali za kurecommend hiyo hapo. Kwa hiyo YouTube ndio kazi yake, inafanya recommendation ili watu wengi waangalie video zako. Kwa hiyo usiweze kupoteza muda kwa mtu ambaye anashinda WhatsApp, hata kwenye YouTube unaweza kama mwezi mzima hujaangalia. Wewe dili ya kupost video kule, YouTube itarecommend. Ndio kazi yako ni ile pale. Usubirie mpaka support itoke kwa watu ambao ni marafiki zako ndio recognize unachokifanya.
Okay.
Haya, kitu kingine Katika YouTube unapoingia humu ndani, ambacho unabidi ukiepuke au ukijua mapema, watu wengi wanakuja kujiuliza kwamba lugha gani nitumie. Sasa kuna mtu mwingine anataka kufanya video za Kiingereza, mwingine anafanya za Kiswahili. Swali kubwa nampenda mtu ajiulize ni hili hapa: je, mimi hizi video naziandaa kwa niaba ya nani?
Umetarget watu gani?
Yes, nimetarget wa Tanzania na wa Kenya na baadhi ya watu wa Kongo wanaozungumza Kiswahili, South Sudan wachache, au watu wa Burundi wachache wanaongea Kiswahili, au mimi nataka niende kwa kila mtu. Unaweza kaangalia kitu cha mbele pale. Lakini kitu cha pili ni kwamba naweza nikachukua hawa hapa, lakini vile vile nikaamua kufanya na watu wengineo. Kwa hiyo hapo unachokifanya ni kwamba una uwezo wa kuamua ufanye kwa Kiswahili au kwa Kiingereza, au video zingine ufanye kwa Kiswahili, zingine ufanye kwa Kiingereza katika channel hiyo hiyo. Mbeleni utakuja kuamua hiyo channel ya Kiingereza au ya Kiswahili, ni wewe utakavyoamua. Ila usije ukaamua kwamba mimi nafanya Kiswahili tu kwa sababu nataka nifanye wa Tanzania. Unaweza kaja kuwa disappointed sababu Watanzania wanapenda udaku wengi kuliko mambo mengineyo. Kwa hiyo lakini ukiamua kufanya Kiswahili sio mbaya, fanya Kiswahili kwa maanacho. Ukiamua kufanya Kiswahili video chache, video ya kwanza Kiswahili, nyingine ya Kiingereza, mtu akija pale anajua ni ya Kiswahili na Kiingereza. Ila kwenye title lazima uweke kama ni ya Kiswahili title nzima, kama ni ya Kiingereza uweke title ya Kiingereza. Sio uweke title ya Kiingereza kama Bongo Movie alafu video ya Kiswahili. Watu watakuwa wanakuja pale anadhani video ya Kiingereza alafu anakukimbia. No. Kama umeamua kuweka Kiswahili weka title ya Kiswahili. Mtu anakuja kuchambua anakutana na Kiswahili, Kiswahili kama Kiingereza ni Kiingereza. Haya.
Sawa.
Kitu kingine tena kwenye YouTube kuna concept ya malipo. Usiingie kwenye YouTube kwamba naenda ku make money. Wewe uzuri wako ni kwamba tayari una kampuni. Kwa hiyo YouTube utakayoitumia wewe itakuwa inakusaidia badala ya kwenda mtu amekuja client anakuja kuuliza maswali yale yale unaweza kuboresha kwenye WhatsApp, unamtumia tu YouTube video kwamba ume break down program fulani. Kwa unakuwa unapunguza kwa una swali akija pale anakuja na specific questions na mambo mengineyo. Ila watu wengi tunaingia kwenye YouTube kwamba YouTube inalipa. Unadhani kwamba kupata view moja unapata dola 1000. No. Kwanza kuna ile kwamba lazima una subscriber 1000, uwe na watch hours 4000, ni mziki mwingine huu hapo. Lakini hata ukishakuwa monetized unaruhusiwa kupata hela, haina maana kwamba unapata hela. Kuna mambo mengi. Views 1000 ndio zikaja kuwa dola 1 au dola 2. Unaona? Au nusu dola, inategemea au viewers wanaangalia kutoka nchi gani na wameangalia tangazo jana, sababu mfano kama video yako ni dakika 10, mtu ameangalia dakika 2 afu akaacha tangazo kwa dakika 3, obviously ile view haina maana, hawezi kupata hela. Kwa kuna mechanics nyingine, kwa ndio maana kwamba hela itakuja. Wewe focus kwenye kitu unachokicontrol, content creation. Na sio wewe sio expert wa matangazo kwamba watu waje kukuta. No, jukumu lako weka video nyingi. Hayo mambo mengine utajisoti mengineyo. Views zitakuja, subscribers zitakuja, watch hours zitakuja, branding itakuja automatic. Speaking of branding, ni kwamba kuna vitu ambavyo unavyoenda kutengeneza channel yako, kuna kimoja kinaitwa ni ile, kuna mfano kufungua channel yangu EBM Scores, kuna maneno ya EBM Scores, maneno makubwa ambayo ni ile, yani kwamba kuna ile banner, tunaita YouTube banner. Ile pale ni muhimu sana. Tengeneza ambayo itakutangaza wewe. Usiweke ma information mengi mpaka inakuwa ni too much kwenye ile pale. Ile sio bango la matangazo. Ile ni bango la advertisement kutangaza wewe kama YouTuber fulani. Yaani ndio akifungua tu ile pale, iko clean ile pale. Angalia YouTube zote kubwa au YouTube nyingi, hicho ile pale. Ile kuna kale ka picha inaitwa profile nani, ile inaitwa YouTube channel photo. Kuna kapicha kako pale. Ile picha ni muhimu sana. Either unaweza kutumia ni picha ni ya kwako unavyojijua kama wewe, au kama ni picha ya branding yako, is up to you. Lakini usibadilishe badilishe. Kwa sababu kama umezungumza, tumia YouTube kama duka, tumia YouTube kama kampuni. Kwa kama ni kampuni, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ile picha, kwa sababu ukicomment ile picha itatokea pale. Kwa ni branding ile pale.
Kwenye EBM Scholars nimetumia ile EBM nyekundu, ile EBM tu ile pale. Kwenye EBM Swahili picha ni picha yangu mimi. Kwa ile picha sijaibadilisha. Inabidi niache ile ile. Ngoja nibadilishe sasa, nikiweka nyekundu na nyekundu itakuwa nachanganya watu. Kwa kwenye Swahili inakuwa na nani yake. Kwa kuna vitu kama vya namna ile pale. Kwa ni muhimu sana vitu vya namna ile pale. Haya, ninavyozungumza kama ni kampuni na branding, jina la kampuni, jina la YouTube channel chukua kama ni jina la kampuni. Kuna watu wengineo okay kutumia majina yao kama ndio majina ya YouTube channel, lakini wewe jina lako unaitwa Mwakajanga Juazi. Je, ukitumia jina Mwakajanga Juazi alafu unaliweka pale, watu wangapi wanaweza kutamka hilo jina kama YouTube channel? Kwa sababu welcome to my Mwakajanga Juazi sijui whatever channel. Ni watu wangapi wanaweza kutamka hilo jina la ajabu ajabu? Ni ngumu sana. Kwa hiyo ni kwamba tumia kama business, kama unajua masuala ya biashara, ni jina ambalo mtu ukilitumia ni easy kulitamka, ni easy kulicomment, ukiweka kama kofia, ni yani unaweka kabisa kwamba ile pale from day one inakuwa ni rahisi katika mazingira namna ile pale. Unaona? Kwa unaweza kutumia jina la kampuni yako ndio kale pale, lakini angalia, je, kabla hujaenda kusoma jina la kampuni, katafute, je, kuna hiyo channel hiyo jina kwanza. Kama kuna hiyo channel, ukisema bwana mimi nataka kutengeneza YouTube channel, mfano jina la kampuni, jina la YouTube ndani nitumie mfano, kwa mfano nataka kutumia EBM Scholars Podcast mfano. Kwa hiyo nilichokifanya ninaenda kutengeneza email address, sababu by default email yako hiyo unaenda kutumia kutengenezea na inatumika kama ndio channel name kwa sasa hivi. Sasa hivi wameanzisha kitu kinaitwa channel name kama ati nini kichwa mle pale. Kwa hiyo katengeneza kwanza email yenye ile jina EBM Scholars Podcast, wale kwa nini EBM Scholars Podcast ile pale. Kwa hiyo nilivyoenda kutengeneza ile pale, kwa by default jina langu Yesu anaweza kubadilisha, lakini nikatengeneza jina ya channel kama EBM Podcast, EBM Scholars. Kwa kuna vitu vya namna ile pale. Mimi hayo sikujua mwanzoni, ndio maana channel yangu ya EBM Scholars wakati naanzisha kwa Makulilo Foundation, kwa sababu ilikuwa ni kama ilikuwa ni blog, baadaye ikaiconvert kuwa YouTube. Kwa sababu miaka hakuna hizi video za namna ile pale, lakini katika higher level ni watu wangapi wanaweza kutamka neno Makulilo? Mimi naweza kama ni rahisi. Je, mtu wa Australia anaweza kutamka Makulilo? Hata Afrika, mtu wa South Africa wana utamaduni mwingine, anaweza kutamka neno Makulilo, inakuwa ni ngumu. Kwa sababu nilikuwa natumia EBM kama ni abbreviation ya Ernest Boniface Makulilo, nikatumia kama ndio branding yangu. Kwa ni rahisi, hamna mtu ambaye atashinda kusema neno EBM. Kwa EBM Scholars ni ya Kiingereza, EBM Swahili ya Kiswahili. Simple like that. Oh, EBM kwa kwamba ni jina langu katika mazingira yale pale. Kwa hiyo ni kwamba branding ni kitu cha msingi mno from every single thing. Yaani kwamba tunaenda kufungua kampuni, unaenda kufungua duka, unaenda kufungua kitu fulani. So everything lazima u think through. Na sio unaenda pale unafungua leo hii hapa, kesho nafukuta bila kuwa na nani, bila kuwa na yani kujipanga inavyoenda. Haya. Kitu kingine tena hapo ni kwamba usitumie nguvu kubwa sana kutengeneza video. Ina reconnect. Usitumie nguvu kubwa sana kuconnect video. Ngoja nipigie. Okay. Tusitumie nguvu kubwa sana katika masuala mazima
Yes brother.
ya.
Naona simu ilikuwa inaingia hapo ikakata mtandao.
Okay. Nasema kwamba tusitumie nguvu kubwa sana kutengeneza hizi video. Nasema tusitumie nguvu kubwa sana. Wewe ikitokea kwamba tu una ka stand kadogo kana namna hii hapa, weka simu yako pale, anza kurekodi. Ukianza kusubiri kwamba ngoja nisubirie nguvu, sijui nitumie nguvu namna gani, sijui makorokoro gani, unajikuta ndani unajikuta siku nzima au siku tatu hujapost video. Hujapost video siku tatu. Mimi ndio siku tatu nimeshadondosha video kama 15 au 20. Unategemea mimi na wewe tutakuwa tuko sawa? No. Mimi nazidi kukua. Hata kama unaweka video unapata views 5. Mimi nitaendelea kudondosha video. Tena basi mimi ndio kitu ambacho nakipenda ni kipi? Yaani ni mara 100 niweke video afu iende viral. Nikiweka video ndio views zinakuwa chache, ndio mimi nadondosha nyingi zaidi. Yaani kama kichaa. Yaani kama nisipofunga goli, kwa mimi kazi yangu ni kudondosha tu ma video. Ndio kazi yangu ni ile pale. By the end of the year naangalia mavuno kwamba yeah, katika video hizi hapa 500 nilizoweka nimepata views hizi hapa. Hivi na hivi. Okay. Mwakani nazidi kuongeza, nazidi kuongeza, nazidi kuongeza.
Kwa mimi iwe ni simu nadondosha video, iwe ni nini iwe hapo, kwa sababu mimi natengeneza ni video ambazo ni more educational. Kwa hata kama nikisema kwamba naenda mfano kama nje sehemu mfano kama kurekodi video, nikifanya mtu interview, as long as ni educational. Sasa wewe kwa sababu unadili masuala ya elimu, unaweza kufanya mambo kadhaa. Unaweza ukasema kwamba unaweza ukafanya interview na wanafunzi wa vyuo. Bwana, wewe unasoma sasa hivi mwaka wa pili, ilikuwa ndoto yako kusoma hiyo course unaoisoma, au ulikuwa unataka kusoma nchi gani? Ulikuwa unataka kusoma Tanzania all the time, au ulikuwa unafikiria kwenda kitu gani kuzuia usiende nje? Kwa unaweza kupata perspective, sio kila wakati lazima uongee wewe. You can interview people. Kwa lazima uwe innovative, sio video zote tu unakuwa yes kama mimi sisi tuko limited Marekani, muda mwingi lazima uwepo ndani, especially life ni mostly indoor, lakini plus winter ikitokea most of the time uko ndani. Lakini Africa ukitoka nje ya mlango wako kuna content tayari. So don't limit yourself na study ya video fulani kwamba wewe ndio unakuwa kama lecturer kila wakati. Kuna video nyingi unaweza ukienda kurekodi mfano kama umeandaa event kama kwa watu 30, ile pale ni live unarekodi, au kama sipo live unarekodi na kuiposti. Kuna videos there is no limitation. Make a lot of videos. Think mwaka mmoja, ni wewe fikiria kwamba mwaka mmoja goal niweke video ngapi? Isiyo video 50, ni video moja kwa wiki. Hiyo ni yani kwamba dakika 3, yani kwamba kwa siku nzima unakosa dakika 3, dakika 5 kwa siku nzima. Na tunavyo vitu tunavyoviongea tayari unaongea vitu ambavyo unavijua, sio kama ni vitu ambavyo kama unaenda kukaa darasani kwenda kuangalia bwana, hey, how to get admission in Canada. Vitu vyo unavijua tayari kama unavijua. Kama ni mtu tayari, yani ana mama ntilie, tayari wewe unapika kila siku chapati. Rekodi kupika chapati. Kwa hiyo huwezi kwenda kuanza ngoja nianze kujifikiria hivi chapati inatengenezwaje. Tengeneza content ya vitu unavyovijua. It makes it easier. It makes it authentic. And speaking of authenticity, hakikisha no matter what, jitahidi kuwa mkweli. Kitu unakijua, unakijua, ukijui bwana hichi sikijui, ngoja nitaenda kujifunza, nitakutafutia jibu lake. Mtu anakuuliza swali live au unaenda kujibu video, mtu anaweka comment pale. Hakikisha unaenda kuijibu, unaijibu kama unajua. Hujui bwana hichi sina uhakika nacho, I have to learn about it. Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikaondoa credibility ya mtu. Mfano, mimi natumia video zangu background mbalimbali. Mtu ambaye hajui akija hapa, hii hapa najua ni bookshelf, kama niko library fulani, whatever itakavyokuwa, lakini hapa ni fake background. Sasa nisiposema kama hii ni fake background, nikadanganya nikasema hii ni real background, mimi naenda kufanyaga video zangu kwenye library. Siku moja mtu mwingine anakuja kununua hii hapa naye kwenye Amazon anaitumia. Sasa wote hivi mnakaa mji mmoja na EBM bookshop, mnaenda anasema no, hizi ni fake. Unavunja reputation yako yote kwa kitu kidogo, kwamba umedanganya tu. Kama umedanganya background hii hapa, umetudanganya vitu vingapi? Kwa sababu kuna YouTuber mmoja Mwafrika mmoja nilimcomment, nilimwambia anatumia hizi background. Sasa mimi nazo nyingi, nazo zaidi ya 30, kwa hiyo wanazibadilisha badilisha. Sasa kuna moja kwa sija kuitumia. Yeye katika kununua, kuna simu iko inaingia, ngoja. Ngoja. Yeye katika kurani, katika kununua kanunua moja ya nyumba, background ya nyumba ambayo mimi nazo za nyumba kama tatu. Moja sasa kati ya hizo akamenunua hiyo hapo. Sasa kati anaweka ile pato, watu wanajua ndio nyumbani kwake, nyumba yake mpya. Na yeye akaenda na flow kama ni nyumbani kwake. Ikabidi aniombe kwamba nisitumie ile background sababu anajua ninayo. Sasa kwa nini unatumia mambo mengine yote, uongo wote ule pale, watu wanajua ni fake background. Kwa mfano mimi kama ningesema kama ni muexpose au mtu YouTube mwingine akitumia ile pale, are you having the same house? Manake unavunja credibility yako kwamba sasa kama wewe umetudanganya kitu kidogo ambacho hichi hapa, what do you benefit na hii background? Ni kitu kidogo. Kwa hiyo ni kwamba jitahidi kwamba hata kama ni flow inakwenda, kuna vitu vingine kama ni chakula wewe endelea tu kwamba upate subscribers, upate views, usipate. Kuna baadhi ya vitu vidogo vinaweza vikaondoa credibility yako. Kwa sababu ni rahisi sana kwenye social media sometimes kwenda na flow ukaingia kwenye kudanganya, ukaenda na hiyo flow moja kwa moja.
Kwa YouTube ni kitu kama cha namna hiyo hapo. Lakini the better news ni kwamba Elon Musk mwaka huu 2023 baada ya kununua Twitter ameshatangaza, alijibu maswali ya kina nani, ya kina Mr Beast na yule sijui HKBM whatever, yule jamaa alijibu maswali yao kwamba mwaka huu anaenda kuidestroy YouTube kwa kuanzisha video content creation kama YouTube. Watu wanaweka video na unalipwa kama YouTube kwenye Twitter, na italipa zaidi ya YouTube. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unatengeneza the same video, unaipost kwenye YouTube, then unaipost kwenye Twitter and you get money two places. Na ninapozungumzia content creation kama YouTube, sijajua kama una Facebook page. Facebook, achilia Facebook profile kama Ernest Makulilo, kama Facebook page yangu, na ni personal profile. Personal profile una limitation zake kwamba maximum sijui nani marafiki ni 5,000 sijui makorokoro gani. Lakini Facebook page kama vile za CNN au za nini page, maana yake ni kwamba haina limitation. Ukiwa na Facebook page ukiwa na followers 10,000 na kuna masaa fulani ukiyafikisha, unaruhusiwa kwanza kwa unalipwa. Kwa hiyo kama unafungua YouTube yako, video unaipost kwenye YouTube, post kwenye Facebook page. Kama hauna page, create page, hata kama usipolipwa. Kwa sababu gani? Kuachilia kuja kulipwa baadaye, lakini una build another audience kwenye Facebook. Na Facebook kukua ni rahisi sana tofauti na YouTube. Kwa sababu Facebook mtu akishare ile video yako, huyo mtu tuseme kwamba akishare ana share kwenye profile yake, mtu ana follow, ana friends kama 4,000, akiclick ile inaenda pale. Lakini kwenye YouTube inabidi mtu achukue link amtumie mtu individual, mtu mmoja, au kwenye kundi la WhatsApp, kwenye nani, kwenye Instagram au Twitter, lazima mtu amtagi mtu, na hawezi kutagi watu 10,000, no. Lakini Facebook mtu akisema, ukiona video yako wameshare watu 100, average kila mtu atakuwa na marafiki 2,000 au 3,000. Kwa hiyo mtu mmoja, yani kwamba video yake inaweza ikasambaa zaidi kwenye YouTube, kwenye Facebook kuliko kwenye mitandao mingine, kwa sababu rahisi sana mtu kuishare. Kwa hiyo ile ni another avenue. Kwa video ni moja, unatengeneza ya YouTube, lakini tengeneza Facebook page, ipost kwenye Facebook page. Baadaye obviously itaruhusiwa kupostiwa kwenye nini, kwenye Twitter. Ile kuupload, achilia kushare link ya YouTube, no, kuiupload ile video yenyewe pale, afu uje kulipwa baadaye ile pale. Lakini the same video nakuja kuipost kwenye blog, tengeneza blog hiyo hiyo kama the same kampuni yako, kwa sababu unapata tena watu wengine wanaenda kuangalia kwenye blog, lakini unakuja kulipwa kwenye blog, yani miaka mbeleni. Kwa hiyo kwamba the same item ile pale. Kwa hiyo kuna vitu kama vya namna ile pale vya kuvizingatia kwamba how do you multipurpose. Na ndio maana mimi sasa hivi video zangu nyingi siwezi kuzungumza kwamba please make sure you subscribe to my YouTube channel, sijui mode gani, siweke yale maneno kwa sababu ile video nitaenda kuweka kwenye Facebook, ile video nitakuja kuweka kwenye baadaye kwenye Twitter au kwenye TikTok. Kwa hiyo nimeavoid kwamba sijui welcome to my YouTube channel, sijui today nini, hivyo vitu sivizungumzi tena. Video kama ni nondo mimi nazungumza bwana, leo nakuja kuzungumzia baba baba, nimemaliza video sababu sijajua ile video baadaye nitakuja ku repurpose kuitumia kwenye Instagram, kwa kutumia kwenye wapi, kitu kama cha namna ile pale. Nikitaka video specific ya kusubscribe, nitaandaa video, bwana mimi ni fulani, njoo nina channel ya YouTube yangu yenye page hapo, njoo subscribe, specific ile video ya promotion. Ila sasa hivi na avoid yale mambo ya kusema kwamba welcome sijui kwenye YouTube, sifanyi hizo video. Kwa sababu ni kwamba the way we are going, utachukua hiyo video moja utaitumia kwenye masehemu nyingineyo ambapo au mtu atakuja kuinunua, afu anza kuja kuinunua hiyo video, anakwambia kwamba nani nini kwamba mbona umeweza kuweka mtu wa YouTube channel, lakini kama mtu anakuja kununua video, wanataka video za scholarship tayari ziko mle ndani, kwa sababu mimi nimeshakuuzia bando watu video za dakika mbili mbili, video 30, nilishauza kwa dola 2500. Unaona? Haya, kuna watu wengine wamenifuata wanataka wakasema niwauzie YouTube channel yangu. I mean ya EBM Scholars. Nikasema hata dola 500,000 siwezi kuuza. Yaani ni kwamba mimi kama ningesema niuze labda kuanza kufikiria $1 million maybe I can start thinking, kwa sababu my YouTube channel here, EBM Scholars, is not a YouTube channel, is a brand. Unaona? Kwa hiyo nikisema na user make I have to set another branding ambao ni mziki mwingine. Unaona?
Unakuwa umewauza.
Unaona?
Umewauza.
Umewauza watu kwa sababu ni kwamba wale watu wanaokuja kwamba, kwa sababu mimi sasa hivi nikisema naenda Kenya, nakuja Tanzania, watu wanakuja maelfu na maelfu. Sio kwa sababu mimi ni mtu wa ajabu, no, ni kwa sababu wamekutrust kilicho kifanya kwa muda wa kutosha kwenye YouTube. Kwa hiyo I can make a business, yes, hata kama sio mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, miaka mingapi, nikapata dola 500,000 naweza nikaipata kwa muda mrefu, lakini nimewapata hiyo business ninazopata sasa hivi ni kwa sababu ya hii branding ambayo nilionayo.
Yeah.
Kwa ukisema naiuza ni kama Mr Beast, kuna mtu walitaka kwenda kuinunua channel yako kwa $1 billion. Akasema Mr Beast akaambia kwamba just to think kama naweza nikaiuza YouTube channel yangu, maybe ile kwanza kufikiria 10 billion naweza nikaanza kujifikiria.
Na Mr. Beast.
Unaona? Kwa nini mtu, it's a channel to YouTube? No, it's not a YouTube channel. Mimi sio udaku. This is a brand, is EBM.
The brand.
Kwa nikiuza nauza branding. Yaani kama Nike mimi.
Na kweli unapoongea ni sahihi kwa sababu watu wengi hujua hawajui jina lako ni nani, wanajua ni EBM.
Ya watu wanajua mimi ni EBM.
Jamaa anaitwa EBM.
Hey.
Eh.
Kwa hiyo it's very interesting. Tumeenda na wife Tanzania.
Eh.
Tulipokuja mwaka 2010, kwa sababu ilikuwa situmii branding ya EBM, nilikuwa tumia Makulilo Foundation, Makulilo wherever. Kwa kila sehemu Makulilo, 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 unaona? Akana shangaa. Sasa mfano kama tufanya sasa hivi nilivyokuja naye mwaka 2022 mwezi Juni, nilivyokuja naye Tanzania. Kila kizungumza akipita sehemu, "Ah, are you EBM's wife?" Kila kitu, "Ah, huyu EBM wife off au nini au nini." Kwa yaani kwa sababu yeye obviously anajua natumia EBM, lakini hajazoea kwa sababu kwa Marekani anakuta jina langu Ernest, Ernest, Ernest. Sasa kila kitu kwa kila siku akifika EBM hivi na hivi, kwa EBM kwa naye amini azoee sasa kwamba, lakini it is strange. Watu hawajui jina lako lingine, wanajua ni EBM tu, jamaa anaitwa EBM.
Yeah. Watu wengi sana, watu wengi sana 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 wanajua ni EBM. Yaani unajua akitamka EBM yani ameshataka kutafuta, ameshakupa identity kwamba ni mtu fulani.
Yeah. Yeah. Sasa miongoni mwa faida nyinginezo kama tulivyozungumza masuala ya brand, masuala gani ya YouTube, za YouTube. Lakini sasa kuna kitu kingine lazima uangalie. Kuna faida nyinginezo ambazo unazipata kwa kuwa na YouTube channel. Na ndio nashauri watu wawe na YouTube channel. Wewe ni mwalimu, kuwa na YouTube channel. Wewe ni political scientist, umesoma political science, kuwa na YouTube channel. Baadaye ya kuanza kufoka foka kwenye mitandao kubishana, bwana alichokifanya hichi katiba inasemaje? Nenda ka analyze yale yale mambo kwenye YouTube. Huo ndio ustaarabu. Bwana Rais Samia amemteua mtu fulani, katiba inasemaje? Ana mamlaka, hana mamlaka? Unazungumza, acha ushabiki. Kama naipenda CCM na naichukia CCM. Kuwa fanya analysis, YouTube yako itazidi kukua. Sasa faida zake ni zipi? Moja, unavyokuwa unatengeneza videos nyingi, na hii ni utafiti ambao umefanyika, proven scientific research, unaongeza katika mwili wako, katika wewe mwenyewe, inaongeza nafasi ya furaha. Mtu anatengeneza content, mimi nikiwa not well, niko depressed, siwezi kwenda kutengeneza YouTube video. Mimi natengeneza YouTube video au kwenda nenda au nikienda live au nikienda kutengeneza video kwa niaba ya kuposti pale, obviously nakuwa katika good mood. Kwa hiyo kwa sababu natengeneza videos nyingi, videos 100 kwa mwezi au 150 kwa mwezi na live nyingi, maana yake ni kwamba I have to be happy most of the time. So automatic ina generate happiness fulani. Kwa sababu ni kweli kweli, welcome to my YouTube channel leo. Nataka, kwani uko kwenye YouTube kama uko depressed, tulia, pumzika huko. Lakini ndio kama vile kwenye Instagram tunaposti mambo mazuri, hatuposti shida zetu. Kwa hata kwenye YouTube content creation inabidi tutengeneze ile pale. Sasa lakini consumer wa YouTube Consumer wa hizi social media, consumer wengi wao kipindi fulani inawasumbua. Consumer unakuta kwamba muda mwingine huyo consumer kwa sababu anakutana ma video za depression, ma video za namna gani, kuna kitu kipindi fulani anaweza anakuwa na mixed emotion au anakuwa depressed. Kwa sababu ni kwamba ni aje, tuchukulie wewe ni mshabiki labda wa Uingereza, tumeondoka kombe la dunia, unaweza kukasirika. Haya, wewe umpendi Messi, amechukua kombe la dunia, unakuwa depressed. Wewe sijui kwamba upendi kitu fulani, timu yako imepigwa kwenye Champions League au kwenye, kwa unajiongeza ma stress sababu ni consumer. Lakini kama ni content creation, content creator, wewe una content creator, wewe unaongeza furaha. Huyo wakati uko unaziangalia zile content, inabidi uangalie kwamba ndio maana unaangalia content gani. Unapenda kuangalia content ambazo zina ku uplift au content za maudako, mambo mengine kumpush mtu chini. Ukiangalia content za kumpush mtu chini, mtu aumia au nini, roho yako inaweza kuwa negative na wewe. Ila kwa consumer wa content ambazo ni positive, wewe ni mwana kilimo, ni mfanya biashara, angalia follow account za biashara, account za vilimo, account za namna gani, watu wameenda vacation, watu wamefanya biashara. Sio wewe mwenyewe unakuwa na good spirit. Lakini content zako zote mara ni zile nani prank, mtu amepigwa makofi, yani mtu yani kwa unaona sometimes inakuwa ni mbaya za namna ile pale. Kwa kuna faida mojawapo kuongeza furaha yako. Mbili, inaongeza knowledge yako, kwa sababu the more unavyotengeneza zile video, the more unavyozidi kusoma, the more unavyozidi kuwa expert katika ile subject matter. Ile pale inaenda kwenye kitu kinginecho, inakupa faida nyinginezo. Kwa mfano, nimeandika kitabu cha mambo ya scholarship kwa sababu nazungumzia scholarship. Naandika kitabu kuhusiana na masuala ya immigration kwa sababu ninafanya nazungumzia masuala ya immigration. Mwaka huu 2023 kuna vitabu nitakuja kuviandika. Nitaandika kitabu cha YouTube, nazungumzia masuala ya YouTube kwenda kwa full time, kwa nini kufanya biashara. Haya ninayozungumza yote ni kitabu, kwa sababu nimezungumza masuala mengi sana ya kuja Marekani, kuja Marekani, kuja Marekani, kwenda Canada. Kuna kitabu cha mambo ya Canada, nimeandika kitabu cha Canada. Kitabu cha Marekani kinakuja, kinaitwa For Those Who Want to Come to America. Kwa ni basic, unataka kuja Marekani. Cha Ulaya, For Those Who Want to Go to Europe. Kipo kile kitabu, nitakiandika. Kwa hiyo unaona kwamba kupitia YouTube inaniongezea another avenue ya ku expand ile pale na kuwa book author. Kwa kuandika vile vitabu, kwa kuandika mimi kwa sababu nimeshaandika vitabu 11, 12, nimeandika vitabu. Maana yake ni nini sasa hivi? Nimeingia kwenye business kwamba nawasaidia watu ku apply scholarship. Kwa sababu nimeandika vitabu vingi, nimepata skill mpya ya kuwa na good writer. Kwa mimi kumwandikia mtu statement of purpose, kumwandikia mtu CV, ni kwa sababu ni vitu nilikuwa navizungumza, nimeviandika sana, maana nimepata skill mpya. Kwa on my business nimeongeza kitu kinginecho. Kwa kuna multiple effect ya hivi vitu, na sio kwamba tu YouTube kwamba unakaa tu behind the camera, no. Kuna vitu vingi vinakuja. Tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2022 niliacha kazi ambayo mshahara wake ni karibia dola 5,000 6,000 kwa mwezi, kuwa full time YouTuber. Ila kinachonilipa sio YouTube inanilipa, yes nimepigika sasa hivi, lakini ni kwamba YouTube imenipa opportunity. Yes, kuna hela nalipwa, lakini sio sana kutokana na content zangu. Inanipa opportunity ya kuandika vitabu, kwa naweza nikapata na kupitia vitabu. Inanipa opportunity ya kuanzisha EBM Scholars, ya kufanya consultation na watu, naweza nikalipwa kupitia pale. Kwa hiyo utumie kama YouTube kwamba ndio inakupa kila kitu. Hii hapa ni platform. How do you use that platform kwenda kwenye mambo mengineyo? Kuna watu wengine wanapata ule tunasema nini, umaarufu wa ghafla au wa bahati mbaya. How do you take ule umaarufu katika level nyingineyo? Nitakupa mfano wa Tanzania wawili. Mfano, chukua Liquid. Liquid alikuwa maarufu, pap akawa maarufu, lakini ule umaarufu wake hakuuchana kwenye vitu vingine. Alishatulia kwenye baa kunywa pombe, eh bwana, ndio sio bado gani, eh bwana, akapiga zile fuji zake, baada ya muda akawa amepotea. Angalia, kuna yule nani, MC Mboneke.
Donga.
Chukua MC Mboneke. MC Mboneke alipata ule maarufu, alifanya katika video yake kama maarufu nani, irudiwe irudiwe irudiwe. Alichokifanya ni nini? Hakuishia pale, akatengeneza new character, teacher, professor sijui nini, akatengeneza new character, kitu kingine kwa akatengeneza Vitu vinginevyo kupitia ule maarufu irudiwe, kwa sababu kusema irudiwe sasa hivi imeshapitwa na wakati, lakini sasa baadaye yuko kwenye game, kwa sababu akaingia kwenye comedy, lakini anakuwa na character tofauti tofauti, na sio kurudia irudiwe irudiwe irudiwe. Kwa unapopata kitu kimoja, yes, watu wanachoka.
Watu wameshachoka yani.
Kwa tumia YouTube kama umaarufu au platform ya YouTube ku unlock other features. Unaona? Kwa hiyo kitu kama cha pale unaweza baadaye ukaanzisha ile one on one consultation.
Sasa.
Sasa hivi mfano mimi hapa mtu anataka kuongea mimi nusu saa meeting consultation ni dola 30, saa nzima dola 50. Na hiyo nafanya kwa sababu ni bei, kwa sababu japo kwa watu wanacharge bei dola 100 na kwenda mbele, najua kwa sababu, lakini kwamba mtu anakaa saa nzima anaweza kuzungumza kitu, mtu anakuja kuzungumza, bwana, mimi nina elimu hii na elimu hii na vitu hivi, nataka kufanya vitu hivi na hivi na hivi, hata kwenda kwenye mambo yale ya YouTube yale ya general, nataka specific hii situation yangu, nataka unishauri mimi kama mimi, then you break down everything was thing kitu ile pale. Ila kama nisipofanya hizi YouTube hakuna mtu angeona value yangu mimi kama mimi kulipa dola 50 kwa saa nzima.
Sahihi.
Unaona?
Sahihi.
Mimi nakupa tu mfano mwingine. Tanzania nilivyokuja sasa hii, nilivyokuja mwezi wa 9 wa 10 ile, nilizunguka mikoa kadhaa. Kuna mtu wakati tuko Moshi alikuja kutupokea, alikuja pale na tunapofanya pale, alikuwa asubuhi mpaka jioni, tunapiga story, tunafanya, anasikilizia. Tumemaliza pale, akasema bwana, najua umefanya kazi kubwa sana, hata lunch yenyewe najua hata mjana. Timu nzima ya watu kama 10. Akasema nataka niwapelekeni dinner. Fancy dinner. Against yule mtaka, akalipia watu 10. Akasema asanteni kwa mnachokifanya. Tunataka kuondoka pale Moshi, tunaenda Arusha. Hatuna usafiri wa kutosha. Akatoa gari yake, akatuendesha baadhi ya half of the team mpaka Arusha. Alafu akarudi ile pale. Tumeenda Dodoma, jamaa akaja kusalimia Dodoma. Kuja ku appreciate na kuja kutupa support ile pale. Kuna mwingine alikuja kutupokea Moshi, akatupatia sehemu ya kukaa, akatudrive Moshi kutupeleka Arusha na akatusaidia kujaza zile form, akatudrive kutoka Moshi na kutoka Arusha mpaka Mwanza, na akatusaidia. Alikaa na sisi kwanza kwa mfano kama almost for more than 12 days. Tumeenda Dodoma, akadrive kutoka Arusha kuja Dodoma kutusaidia, akatudrive kutoka Dodoma mpaka Kigoma, alafu akarudi Arusha, akadrive akarudi Dar es Salaam na sisi, akaja akaweka nani, akaja pale tumaliza kufanya application ya Green Card Lottery, afu ndo akadrive kurudi ile pale. Sasa hizo ni baraka. Kuna watu wanaamini unachokifanya, wanaamini the cause unachokifanya. Kwa tusichukulie hii YouTube tu just kwamba unavyofanya hii video tu unafanya for fun. You are talking about lives of other people.
Yeah.
Kwa it is a serious business. Kwa mtu akiuliza swali lolote ile pale, ni ubora usilijibu kuliko kujibu kwa kumdhalilisha mtu au kwa kumtukana mtu.
Yeah.
Mtu anauliza ile swali, amekutrust. Anajua unaweza kujibu kitu fulani chenye maana. Kumbuka tu Yesu, mtu anaenda pale kwamba naomba nishike ufito wa kanzu yako. Naomba basi hata kama ni chakula changu, naomba basi mimi mnipe, lakini nataka nikufuate Yesu. Kwamba wanaona umuhimu wa unachokifanya. Kwa hiyo ni kwamba unapoingia kwenye social media, yes, sometimes kuna by default unakuja kuwa maarufu, lakini ule umaarufu usije ukatuzidi kichwa. Kumbuka, tunakumbuka tulipotoka. Unaona? As long as you continue to be humble, utakuwa na followers hata kama sio wengi, lakini ni genuine people na sio fake people. Kwa sababu ukitaka kuwa na followers wengi unaweza kununua hata followers wengi ukitaka. Si unanunua siku hizi papa marobot anakuja unakuwa wewe bwana mimi na followers milioni 1. Then are they truly followers? Are they truly subscribers? Au mwanunua? Lakini unaweza kuwa na watu, ukawa na watu wachache, lakini ni ile pale. Wewe jiulize kwa mfano ile event ya Ubungo Plaza ambayo ilikuja watu zaidi ya 2500. Niliweka tangazo kwenye Instagram, kwenye Facebook na kwenye Twitter. Sehemu tatu. Sikutangaza sehemu ile pale. Na sio una watu wengi sana, lakini walikuja watu zaidi ya ile pale. Ile issue ya Julai tulivyofanya pale Victoria. Niliweka tangazo ilikuwa ni Alhamisi mchana. Nilitengeneza tu video, bwana nitakuwa na event siku fulani, watu mzaa mkaja Victoria sehemu fulani kwenye ule ukumbi. Mimi binafsi nilikuwa naamini wanakuja watu kama 25, wakiwa wengi sana 50. Wewe mwenyewe unasema bwana watakuja watu wengi, nasema no, hawaji bwana, mimi nawajua hawa.
Eh,
Uliona watu walivyojaa zaidi ya 500. Yaani watu 300 waliingia ndani, wengine wakabaki mpaka nje kushinda kuingia. Kwa hiyo unaona kitu mle pale kwamba ni kwa sababu watu wana believe unachokifanya. They see you add value. Mimi huwa ni simple tu, ni kitu kimoja. Ninapotengeneza video, je, ile video mtu akimfuatia mama yangu, will she be proud? Wakimfuatia kaka yangu au dada yangu au baba yangu, babangu hayupo, lakini chukulia kwamba unachukua ni litmus ile kwamba kuangalia tu ile litmus kwamba test, litmus test yako ni ipi, kwamba hii video are you proud? Yule sasa unashika wazazi wako, je, mtoto anaweza kumfuatia baba yake au baba akamfuatia mtoto, mama akamfuatia mtoto, bwana, hebu angalia kijana mwenzako anachokizungumza hicho kitu. Kwa sababu hicho ndio kitu kilichotokea kwamba katika level inafika sasa hivi mzazi anaambia hivi, kajifunze hichi hapo, usipo kwenda nje, kaangalia masuala ya visa ile pale. Au mtoto anamtumia baba, vile kwa bwana, maisha ya Marekani sio kwamba watoto ni wahuni. Kwa sababu sio wengi wa Tanzania tunazungumza maisha ya ugaibuni. Jifunze kwa huyu mtu. Watu wanakuja wazazi na watoto kuja kusikiliza, it means something. Kwa unapoingia kwenye content creation especially ambazo ni educational, ni more important kuliko hizi za udaku. Za udaku hizi hapa zina changamoto zake. Ni kwamba za udaku kwamba zingine huwezi kuziposti kwa sababu unakimbizana na views, unakimbizana na madegani, unaondoa utu wako. Lakini kwenye unachokizungumzia za masuala haya makubwa ambayo unaingia na kukaribisha kwenye YouTube, lakini YouTube kumbuka, you are going to open another company. You have your own company kwa masuala ya education advising, watu kupeleka nje kwenda kusoma. Yes, this is another company. Even if it be similar items, is another company, is another baby.
Inahitaji energy.
Exactly.
Inahitaji energy kubwa sana.
Mimi mwenyewe ninaposema nilikuwa nimefungua YouTube channel mpya, kabla sijafungua, how do I go to na prepare naweza bandwidth yake itakuwaje?
Mm.
Unaona? You are open is yes, ni kampuni lakini ni kampuni nyingine. Unaposema kwamba nitaandika kitabu mwaka 2023,
Mm.
naandika kitabu mwaka 2024, you have to prepare also the resources. Kwa mimi ninaposema kwamba niongeze ile pale, maana yake ni kwamba napunguza muda wa kusinzia. Unaona? Napunguza baadhi, kwa mfano kama nilikuwa naangalia nani Instagram zaidi au Twitter zaidi, napoteza, unaongeza kama kwa tumia masaa 3 kwa siku overall hapa dakika ngapi? Kwa nitapunguza bado natumia saa 1. Kwa hiyo I have to time management, commitment, lakini lazima yes, na marafiki kwenye makundi pale, lakini kwamba mle ndani kuna makundi mengi, mfano tuko mle ndani ya classmate wangu nini, naweza kabla ndani sijai kumpigia simu mtu wa kwenye ile kundi mwaka mmoja watu wawili watatu, kwa sababu yes tuko marafiki mle ndani, lakini inakuja kwenye YouTube hawa watu labda si watu wa YouTube. Kwa hiyo ikija kwenye YouTube nitaongea na wewe, nitaongea na mtu YouTube mwingine kwa Kenya, nitaongea na mtu fulani. Kwa hiyo unagawa marafiki katika makundi ambayo ukitaka ushauri wa kitu fulani unakuwa na wale watu ambao wanaweza kufanya kuwa accountable. Mimi naweza kukupigia simu anytime baadaye, usipofungua YouTube channel yako, nitakuuliza bwana, mbona umeweka video 3 ndani ya wiki 2? Those are not enough. Kwa sababu I want you to succeed, I have to put you accountable. Wewe hapa leo tumepiga simu ya kwanza, sio kwanza umeniuliza EBM tatizo gani linakukuta, mbona mwezi mzima umepost video chache? I want you friends kama wewe unakuja kuniweka mimi accountable.
Mm.
Unaona?
Mm.
Mtu anakuweka accountable, anataka ufanikiwe. Unaona? Kwa hiyo unabidi uwe na marafiki wa namna ile pale kwamba yes, inapokuja kwenye masuala content creation kuna watu wanaweka accountable. Bwana, nataka niandike kitabu, watu kuweka accountable. Nataka kupungua uzito, kuna accountability fulani. Nataka sijui kusafiri, kuna accountability fulani. How do you save the money ili uweze kwenda kule? How do you prepare document gani kama unataka kwenda kutembea nchi kubwa kama Marekani, Ulaya, nchi za Ulaya, visa yake unaipataje? Kwa it's just accountability, kuwa na watu ambao wana mlele pale. Kwa hiyo nikwenda kubana, usio kuja mbona nifuatilie maisha yangu, no.
Mimi nakufuatilia, ndio maana nikasema jamaa yangu mbona amekuwa kimya, kuna tatizo?
Yeah.
Ngoja nimcheki mwaka mpya, unajua atakuwa ametulia.
Yeah, kwa ndio hivyo yani.
Yeah, tunashukuru sana brother.
Kwa mimi nakukaribisha sana kwenye YouTube. Vitu vidogo vidogo tutazidi kufundishana, nitakuonyesha siku moja, tutafanya video nyingine nitakuonyesha kwenye share screen, tunavyotengeneza zile thumbnails, kwa sababu sasa hivi natengeneza video kama 10 15 kwanza kabla hujaanza kutangaza nimetengeneza YouTube channel yangu. YouTube channel yako. Tengeneza hizo video, lakini hizo thumbnails kuna mambo ya Canva tutakuja kukwambia ni free process unaweza kuzitumia. Live unafanyaje kwa kutumia StreamYard mfano.
Zoom huwa ni uzushi in my opinion. Kuna hizo program za for free, unaenda live zile mtu akika comment inatoka kwenye screen kwa kuna vitu vingi ambavyo hizo ni technical ambazo huwezi kuanza kwenda live mara kwa mara. Hiyo hapo. Lakini hata kama ukisema baadaye uweze kuanza kwenda live, don't care wamekuja watu wangapi. Live yangu ya kwanza ya YouTube aliangalia mtu mmoja, afu mtu mmoja ni mke wangu. Saa nzima naongea, yuko mtu mmoja na huyo mtu mmoja ni mke wako. Lakini sasa hivi ndio hivyo, unaweza kukaa YouTube unaenda live wakuja watu 200, 300, 1000, watu 50, ngapi, inategemea na muda na muda, lakini isikukatishe tamaa, ni consistency. Yeah. Yaani kwamba wewe kazi yako ni nini? Unataka weka goal in a week, naweka video minimum 5. Minimum tuseme. Lakini kama unaweza 10 it's okay. Especially kama unaanza, maana you don't have any video. Mimi sasa sababu video fulani nitengeneze, nishaitengeneza. Kwa sababu mfano kama channel ya Kiingereza ina videos 1900 sasa hivi almost.
Tu.
Channel ya Kiswahili na videos 580 hivi kwenda 600. Na hiyo sababu nimekuwa mvivu tu. Kwa sababu channel ya Kiswahili kuna video zaidi ya 200 ambazo zilikuwa ni watu Tanzania professional ile pale sijazipost bado. Kwa sababu nilikuwa ni video zaidi ya 500. Nikaja nimefika Marekani, tumerudi kutoka pale, then nikaenda Canada, nimetoka Canada nikaenda DC, nimerudi kutoka DC nikaja Afrika tena kwa mara nyingine. Kwa sijapost video nyingi. Kwa na benki ya video bado. Mwezi wa pili katikati nakuja Tanzania kwa mwezi mmoja. Tayari nimeshaongea na mtu ambaye atarekodi videos minimum 500.
Mwezi wa ngapi?
Minimum.
Ukija Tanzania.
Yeah.
Ukija Tanzania.
Yeah. Na rekodi zaidi ya video 500 in a month.
Okay.
Hizo ni video ambazo zile mimi nimekaa tu chini. Bado hizo si zile ambazo nimeamua kuzunguka niko sehemu fulani. Kwa sababu nitakuwa na mtu anarekodi. Yaani mtu anakufuata na lile dude hili hapa. Kama vile Diamond anavyofuatwa. Professional. Unaona? Kwa hiyo ngoma inakuwa ni professional, unaona?
Kila single move.
Kwa kwamba hizo ni zile ambazo kwamba mfano naweza nikaenda mfano kama nimeenda mfano kama mfano obviously ninachotaka kufanya sasa hivi nitakapokuja, nataka kufanya arrangement niende kwenye baadhi ya vyuo kuongea na wanafunzi mambo ya scholarships au baadhi ya wazazi, kwamba naweza bado nafikiria kwamba niandae event scholars night, kwamba mnaweza mkaandaa kama ni evening moja wazazi wanakuja, kama ni dinner sehemu fulani wanachukua kama ni ticket, kama uzinduzi wa nyimbo, lakini ni mambo ya scholarships, mnaleta maprofesa fulani wanakuja kuzungumzia masuala bachelor, masters, PhD, whatever. I'm still thinking how to organize vitu kama namna ile pale, lakini lengo kubwa ni kwamba hivyo ni vitu ambavyo tunataka kuona watu tunaenda kwenye hizi event ambazo vile vile ni productive katika mazingira ambayo tunataka watu wanakuja nje, mfano wanakuja nje katika program ambazo ni sahihi waweze kufanikiwa. Ukifanya YouTube, ufanye YouTube kwa kufanikiwa. Ukisema unataka kuvolunteer ma UN, unaenda kwa kufanikiwa. Yaani Mtanzania awe competitive worldwide. That's what we want to see.
Yeah. Yeah, sasa hicho ni kitu kikubwa sana brother, kwa sababu tuna kitu kikubwa sana cha kuleni kama Watanzania. Kuna kitabu kimoja nilikuwa nakisoma na nimeanza kukisoma kinaitwa Capitalist Nigga. Sijui kama umesha kisoma, kimeandikwa na jamaa mmoja.
Ah, sijakisoma hicho.
Nafikiri ngoja nitafutie soft copy kwa brother yangu mmoja. Ringo, unamfahamu Ringo? Dr. Ringo?
Yeah, namfahamu.
Brother yangu yule.
Yeah.
Ngoja nitamwomba nitumie soft copy alafu nishare na wewe. Ni kitabu kimoja kizuri sana. Kama Waafrika kweli tungekuwa na spirit kama ya jamaa, nafikiri Afrika ingekuwa kuna mahali ambako ipo sasa hivi, ila tatizo kwamba sisi ndo hiyo kwamba umbea na nini, tunaenda na trend, alafu tunalaumu sana Western, tunalaumu sana Western, oh, sisi tulikuwa tumetawaliwa, wanakuja
Yeah. Ah, Marekani si ametawaliwa mbona na yeye? Kwani Marekani hakutawaliwa? Ah, Ethiopia ikutawaliwa iko wapi? Liberia kutawaliwa iko wapi? Ah, hizo ni nani?
Singapore, Singapore iko wapi?
Sio tawaliwa. Eh.
Yeah, kwa hiyo.